Pole wengine, nampa Mheshimiwa MBOWE pole, tunaona makombora unayotandikwa huko. Nikawaambia ni kweli nimepigwa makombora ya kunitosha sana, lakini hakuna kiwango cha matusi, hakuna kiwango cha kejeli, hakuna kiwango cha dharau kinachoweza kuniondoa MBOWE katika kuifikiria kesho nayoitamani. Na kesho nayoitamani mimi ni chama hiki kikiwa na nguvu na uwezo wa kuongoza serikali ya nchi hii kuweza kuleta uhuru wa kweli na maendeleo ya kweli kwa wananchi. Hicho ni kitu ambacho wote niliwaambia. Nikamwambia matusi yote mitandaoni hayawezi kuninyima usingizi. Kinachoninyima usingizi, tufanye nini? Tujenge taasisi imara. Nikiangalia minyukano ndani ya mitandao, naona kabisa makundi yanasigana pasipo sababu, pasipo sababu. Nimeonya mara nyingi na ninaonya mara nyingine, tusije baadaye tukatafutiana lawama kwenye chama, kwa sababu baada ya mwezi mmoja uchaguzi umekwisha. Sasa uchaguzi ukishaisha tunakuwa wageni wa nani? Tunamhitaji kila mmoja wetu, aliyeshinda na aliyeshindwa, tukijenge chama hiki. Sasa hii minyukano inahitaji utu uzima. Tabia ya kusema moto kwa moto sio wakati wote inasaidia, saa nyingine inabomoa. Kwa hiyo mimi nimeangalia na nimetafakari kwa kina mambo makubwa yaliyoko mbele yetu. Tunahitaji katiba. Tunahitaji katiba kwa kucheza miguu yote ya diplomasia, ya ushirikishwaji, ya barabarani, kila aina ya silaha itumike tuipate katiba yetu. Na hii kwetu ni ajenda ya msingi sana katika chama. Kuna program tumezianza mwaka jana. Tunafanya kitu, program inayoitwa grassroots fortification, kukisitisha chama kule chini kwenye vijiji na vitongoji. Bado hatujamaliza hiyo kazi nchi nzima. Hiyo kazi inatakiwa iendelee na isimamiwe kwa wivu mkubwa. Inahitaji viongozi wenye moyo wa utayari. Tuna kazi, tuko katikati ya vita. Uchaguzi mkuu wa mwaka ujao uko miezi michache tu, kesho kutwa. Nini athari ya kubadilisha makamanda na majemedari wa vita katikati ya mapambano? Busara za kawaida za kisiasa zinakataa. Chadema leo imebeba matumaini ya Watanzania wengi kwa pamoja. Lazima tuwe na uwezo wa kitaasisi wa kuruka viunzi vyote vinavyowekwa kwa ajili ya chama chetu. Na naona watu wengi wanapiga ramli. Chadema inakwenda kupasuka, Chadema inapasuka, inapasukia wapi? Huyu anayefikiria na anaiombea Chadema ife, yeye kwanza sio mwana Chadema. Labda yuko nje ya chama anategemea chama kitakufa. Hiki chama ni taasisi kamili. Sio chama kitauawa na MBOWE ama mtu mwingine yeyote katika chama hiki. Kwa sababu hiki chama kimekwenda zaidi ya kuwa chama cha wanachadema, kimekuwa chama cha Watanzania. Nimetafutwa na viongozi wa imani zote, Waislamu, Wakristo, waambia mwenyekiti, wewe ni mtu mzima, hebu tumia utu uzima wako hiki chama kiwe salama. Nikaambia wazee, muwe na amani kabisa, hiki chama kiko salama salimini. Na leo napenda kuwatangazia Tanzania, chama hiki kiko salama salimini. Kwa kuzingatia yote haya na mengine mengi ambayo sitaki kuwachosha sana ndugu zangu, kwa sababu najua mmesubiri kwa siku nzima. Nimetafakari kwa kina sana. Nimesema mara nyingi nilitamani kuondoka, lakini siwezi kuondoka katikati ya minyukano iliyopo. Kwa hiyo Chadema nipo, nitakuwepo, nitagombea.
Wenzangu wote wanaoniunga mkono na wasioniunga mkono, naamini tutakutana kwenye mazungumzo tukiweke chama chetu. Kila mmoja atoe haki ya kugombea. Mimi sijawahi kuomba kutukuza wagombea wenzangu. Anayetaka kugombea tukutane kwa boksi, tufanye kampeni za kistaarabu. Nimewaambia viongozi wa mabaraza, vijana, wamama na wazee na viongozi wagombea wa chama, kila mmoja afanye kampeni zake akijua ana wajibu wa kukilinda chama.